J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mambo utaanza kuyaona, kama ni Faisal inshallah, kama sio yeye wala kama atakuja wengine. Mimi ninachoamini kama Engineer Hersi yupo, Ghalib Said Mohamed tajiri kweli kweli wa mpira. Unajua kuna matajiri na kuna tajiri wa mpira. Hakuna chochote kinachofeli. Ameondoka Stephane Aziz Ki, atakuja mwingine wa kusurprise kuliko Stephane Aziz Ki. Aliondoka Fiston Kalala Mayele, watu wakasema magoli yataondoka 5-5 zikaja. Kwa hiyo kama hao watu wawili nimekutajia, Engineer Hersi yupo, Ghalib Said Mohamed yupo na kamati yake tendaji akina Alex Ngai, kina Muniri Said, kina Gulamali, kina Rogers Gumbo, tegemea kuona tu mambo makubwa ndani ya klabu ya Young Africans. Mimi sio mtaalamu sana kwenye masuala ya usajili, lakini ninachoamini Yanga hawezi wakatoa mchezaji ambaye ni mwenye profile kubwa na mwenye uwezo mkubwa ili kusajili mchezaji wa kawaida. Yaani sijawahi kuona kwanza kwenye timu yoyote. Kwa hiyo swala la usajili tuendelee kutulia. Sisi sasa tunachosikilizia ni matakwa matatu tu. Kwa sababu kule Zanzibar hatuchezi. Bila kuona hela zetu zimeingia kwenye akaunti hatuchezi. Hiyo umekata wachezaji hatujakuambia, hakuna official statement ya klabu yetu inayokuonyesha ukate. Hilo lakaa juu yako. Kwenye ligi kuu ya NBC mechi namba 184 itatoa majibu yote, matakwa yetu matatu ya watu kujiuzulu, bodi kuundwa, nini yasipoanza kutekelezeka, hautatuona pia kwenye ligi kuu ya NBC. Sasa tutawaachia wenyewe. Mnaitaka Yanga kwenye mpira wa Tanzania au hamuitaki Yanga kwenye mpira wa Tanzania bara? Hiyo tunawaachia wao. Nimeona pia taarifa nyingi sana. Unajua hichi ndio kipindi ambacho utachanganyikiwa. Utashangaa mchezaji huyo anaambiwa asha saini Yanga, kesho kuta mwandishi mwingine anaposti amesha saini Simba. Lakini ni vitu havinitishi kweli kweli hata kidogo, kwa sababu mwisho wa siku dirisha litapofungwa tutakaa tutaelezana, wewe umemleta huyu, mimi nimemleta huyu, nipe mkono tushindane. Kuna mashindano kama ya Ngao ya Jamii, kuna mashindano ambayo yatakuja baada ya pazia la ligi kufunguliwa. Kama sisi Young Africans tutakuwa tumeridhia, tumeona tulichokiomba kimetekelezwa, tutashiriki. Kwa msimu huu tayari Young Africans ni bingwa Muungano Cup, ni bingwa Toyota Cup, ni bingwa kwenye zile tournament za Ngao ya Jamii. Kwa hiyo sasa hizi tunavyoongea tayari Yanga ana domestic, ana nini? Ana tena sio domestic, Toyota tumelipata South Africa. Tena zidi ya Kaizer Chiefs. Timu dume kweli kweli, Giant South Africa. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba Young Africans anaitafuta domestic tribal. Muungano tumeshachukua, ngao tumechukua, FA tupo finali, lakini kama hatutalipwa pia hatutacheza. Ligi kuu ya NBC kama maamuzi hayatatiliwa maanani, watu watageana alama, tutajua, lakini tuko karibu sana kushinda. Tena sio ta trouble. Nne wanasemaga ni quadra, karibu tuko kushinda quadra ya mataji ya Tanzania. Sasa timu sasa hizi Yanga mimi nina mataji ya Tanzania, Simba na nini mpaka sasa hizi? Fungu la kukosa. Amekosa Ngao ya Jamii, hajashiriki muungano, na angeshiriki pia asingepata kombe. Ligi kuu ya NBC ndio hii tia maji, alama anapewa kila siku, lakini bado yuko nyuma ya Young Africans. FA ni mwaka wa 4 hajacheza finali. Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha hizo entities ndugu yangu. Yaani mimi watu wa Simba na nikikaaga mtandaoni hivi naanza kuangalia wanaisifia timu yao. Maskini na yule kispika fungu la kukosa tokea amekuja kwenye timu ni kama ametia gundu. Hamna mambo ya makombe hayaji. Ameambulia tu ngao, tena hiyo ngao yenyewe amshukuru Ali Salim alikuwa anaruka kabla yani askai kwenye mstari. Kwa sababu vituko vya Zanzibar vilikuwa ni vituko vikubwa kweli kweli. Pengine kama sio hivyo vituko vya Ali Salim, sasa hizi tungekuwa tunaongelea ni trophyless, kwa sababu ukisema Yanga tayari sasa hizi tuna muungano wanalidharau. Ukisema sasa hizi tayari Yanga tuna ngao ya jamii ya msimu huu wanaidharau. Sasa ukiitoa hiyo ngao ya jamii kwenye miaka mitano minne, Simba amechukua kitu gani? Kwa sababu mara yani Simba ana makombe mawili, muungano na ngao kwa misimu hii minne. Muungano tuliochukua msimu huu analidharau. Ngao ya jamii anasema sio kombe. Atabaki na kombe gani?
Hamna.
Sasa jibu unalo ndugu yangu. Kwa hiyo haya sina maneno mengi mimi sana ya kuzungumza. Bodi ya ligi tunawaachia na hizo taarifa zao nyeti kama zitakuja na unyeti wake sawa. TFF kama watatulipa wataishia tu kutuona kwenye viwanja vya mazoezi, watatuona kwenye tafrija. Sisi Yanga ni wakubwa. Tukienda ligi kuu visiwani Zanzibar, sioni timu ya kutunyima sisi ubingwa. Tukienda ligi ya jirani Rwanda, sioni mimi wa kutunyima ubingwa. Tukienda ligi ya Kenya, sio at least hata Gor Mahia anaweza akatuchallenge, lakini pia haiwezi akatuzuia Young Africa.
Kifupi Afrika Mashariki.
Yaani kiufupi hii Afrika Mashariki popote tunaenda na tunachukua ubingwa na tunaiwakilisha klabu yetu kimataifa. Kwa hiyo Wao ni wao. Na mpira wa Tanzania utaenda bila Yanga? Mpira wa Tanzania utaenda bila Yanga? Hauwezi ukaenda bila Yanga. Kwa hiyo hiyo tunawaachia wenye mamlaka. Tunamwachia huyo kigogo pia ambaye alipiga simu na leo amewaambia waandike taarifa ya kuwaruhusu watu kwenda kwenye mazoezi. Hiyo tunawaachia wao. Ndugu yangu JRTV Mtitwa, sina la ziada na kukaribisha ndugu yangu. Hapa ni dukani kwetu.
Okay.
Hapa panaitwa Chicho Sportswear. Bwana, hapa Chicho tunauza all football equipment, mipira kama unavyoiona, jezi, viatu aina zote, Nike, Mercurial, Adidas, Puma Ultra, Adizero, seti za jezi kwa ajili ya mashindano, mabonanza, tuna huduma ya kuprint pia. Kwa hiyo hapa kwetu all football equipments available. Kwa hiyo ndugu yangu JR Mtitwa, kukutana na kujua pia wewe ndugu yangu au kwenye mashindano na kuona sana.
Yeah. Yes, kweli.
Naona mic yako sana. Kwa hiyo waambie wana michezo bwana, hapa Sinza Palestina kuna duka bora kweli kweli za vifaa vya michezo.
Chicho. Chicho mtaa Mashujaa.
Wewe mwambie tu Chicho Palestina, jengo la Techno City.
Okay.
Atakutana na duka la Chicho Sportswear, aje ajihudumie mwenyewe vifaa vya michezo.
Sawa, nakushukuru sana, shukrani. Lakini mpira una umo. Wewe umo kwa chezaga au?
Omba friend match. Sasa mimi unanichukulia kwamba wewe udogo vipi?
Naona mwili wenyewe ila mwili unaita huo.
Mbona kama mdogo. Sasa ndo nakwambiaje, ita hiyo friend match. Sina la ziada ndugu yangu, msimamo ni ule ule.
Okay.
Young Africans mchezo namba 184, hatuchezi ng'oo kama matakwa yetu matatu. Katibu mkuu wa TFF kunyoosha mikono juu, kamati za bodi ya ligi kama kamati ya saa 72 kuvunjwa, hatuko tayari. Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo kama hata kuwa fired au hata jiuzulu, hata nyoosha mikono juu, sahau kuhusu hiyo mechi na kuelekea kwenye mashindano mengine msimu unaokuja. Kama ile bodi ya ligi haitakuwa independent board, Young Africans pengine inaweza ikawa ndo mwisho wako wewe kuiona inacheza mpira kwenye soka la Tanzania. Pengine mechi ya Yanga na JKT Tanzania pale Zanzibar, ni wapi ilikuwa Tanga, ikawa ndo mechi yenu ya mwisho kwa msimu huu na kwa msimu unaokuja na unayokuja zaidi. Na ile mechi ilikuwa ni special kumwaga Stephane Aziz Ki, lakini ni mechi pia ambayo ilikuwa special kwenye jicho la kiuchambuzi kuiona Young Africans kwa msimu ikiwa kiwanjani.
Kweli mmedhamiria ndugu zangu. Sasa mtacheza nini sasa?
Walisema wao, walisema ubaya ubwela, sisi tunasema undugu umara.
Sasa mnataka mkacheze nini labda?
Sisi mashindano wewe unavyoiona Yanga na wewe Yanga tu tupo Tanzania tu hapa, lakini timu kibao zinaomba friend match. Wewe hujasikia APR wameomba friend match? Hujasikia Rhino Sport wameomba friend match? Zanzibar sasa hizi zile timu hazitaki kucheza, shirikisho tu lenyewe la mpira la Zanzibar. La zamani Yanga sisi tususe huku tuende. Unajua shirikisho la mpira Zanzibar haliwapendi Simba. Simba wametokana sana Zanzibar wiki ndio maana wamefungwa hata kule Zanzibar. Oh, Zanzibar sijui hatuendi, sijui nini. Alafu mwisho wa siku wewe unafika Zanzibar unaanza tena kuhamasisha watu waje viwanjani. Kwa hiyo Yanga sisi ni kipenzi cha mashirikisho yote hapa Afrika Mashariki. Kwa hiyo wewe ukidhani kama Yanga sijui hata wakisusa watajua wenyewe, tuache tususe afu uone nini kitatokea. Kwanza wewe una uwezo wa kumzuia Yanga. Yaani wewe bodi ya ligi mtoto mdogo kwa Yanga Afrika. Wewe TFF mtoto mdogo kwa Yanga Afrika. Yaani in short huu ni undugu umara. Sasa wataamua wenyewe, Yanga turudi uwanjani au Yanga tuendelee kubaki tusicheze.
Nikushukuru sana.
Hatuchezi ngo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.